Wame abduct mtoto, wamepotea na yeye. Here in Kitutu. They have killed somebody in Bobasi, they have killed somebody in Nyaribari, now they have abducted a small baby. The only crime the baby is they associated with the father who is associated with the Simba. Only to instill fear. I want to ask you, Mr. County Commissioner, without arousing so many emotions, kindly, kindly, not even Simba Arati would want to use the police. Not anybody who is elected want to use the police to cause chaos, to cause pain in our people. It's sad that these things can happen. I want to say that I know there is a meeting which happened at Yaya Center in Nairobi last week, where people, they were arranging on how to disrupt the function of the president Saturday when he's here. And I want to state, if the investigating agencies from Nairobi, they can go to Yaya, check the Kisii politicians who are seated in Yaya planning to cause chaos on Saturday here. Kwa hivyo tunaomba mtu yoyote, rais atakuja, yes, Saturday hapa, tunataka watu wakuwe na amani, vile amani imekuwa hapa, kwa sababu tutafanya hiyo mkutano hapo uwanjani. We are not expecting mtu atoke nje alete fujo kwa mkutano ya kanisa. Nasikia wameapa, wamesema Saturday ndio wataonyesha rais kwamba Simba ni sio mtu. Nataka niseme mimi ni mtu ambaye ni gavana wa Kisii. Wangojee, wangojee tufanye mkutano ya Saturday bila incident yoyote, vile tumefanya leo. Hakuna JSU hapa, askari polisi wako wachache, watu wako na amani, wamepoa, hakuna shughuli nyingi. We expect the president akija, tuombe yeye maendeleo. Hii barabara tumeongea ya Kisii Isebania, only a kilometer imeharibika, watu hawezi pita. Hiyo ndio tunafaa tuombe, tuambie rais kwamba tafadhali, Mheshimiwa Rais, sukuma watu wako watutengenezee barabara ile. Hiyo ndio tunahitaji kuongea, tuulize maendeleo, sio kuja kuonyesha ubabe. Mimi kama baba wa kaunti hii, na baba nitakuwa, nataka niseme, naomba amani wakati huu wa Krismasi. Bwana County Commissioner, tulizika wiki hii kijana ambaye aliuawa pale mjini. Na mzuri leo nielezee hii. Huyu kijana aliuawa kwa sababu ana uhusiano wa karibu na Simba Arati. Na aliuawa na watu ambao wanajulikana. Tunangojea haki itendeke kwa kijana yule, kwa sababu hata nyumba yule kijana hakuwa nayo, sisi ndio tulimjengea. Tunaomba viongozi wetu, tafadhali, tuachane na mambo ya fujo, tujenge kaunti yetu. Na wale wote wamehusika kwa mauaji yale, yale mauaji ambayo yalifanyika, watu wakaenda wakadelete the CCTV mahali pikipiki ilikuwa imewekwa. Bwana County Commissioner, mimi kazi yangu ni kutetea wananchi, na nitauliza tafadhali wale watu wakamatwe, wapelekwe kotini. Abanto baminto tiga nkwane Ekegusii.